Taarifa kuu halisi na sahihi.
Msafara wa mwili wa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha umeanza kutoka hifadhi ya maiti ya Lee hadi hospitali ya Kenyatta, ofisi za KMPDU, shule ya St George's, State House Girls na chuo kikuu cha Nairobi. Ibada ya maombi itafanyika hiyo kesho katika Consolata Shrines. Baadaye mazishi yatafanyika nyumbani kwake kaunti ya Siaya Jumamosi hii ya tarehe 11.
We encourage all those mothers who are teenage mothers to go back to school. And the parents of those kids, let us all support those students to go back to school.
So some will receive the uniforms later, but we have promised that we will supply all the uniforms as required.
Sana sana sasa ametusaidia wazazi, kama sisi wazazi, na tunashukuru sana, tunamshukuru na tunamwombea Mola sana.
Wanafunzi wenye mahitaji na wale waliopata mimba za mapema kutoka kaunti ya Kisii wamepata ufadhili wa masomo. Ufadhili huo unatoka kwa Umoja wa Ulaya kupitia kwa shirika la kina mama la Daraja Mbili. Zaidi ya wanafunzi 60 wamepata ufadhili huo wa sare za shule, viatu na begi. Kampeni za kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma katika mitandao zimeanza. Hii ni baada ya ripoti kuonyesha kwamba dhuluma hizo zimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, pia kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa sheria ya kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma hizi. Mwaka huu serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaliadhimisha siku ya matumizi salama ya mitandao katika Chuo Kikuu cha Pwani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni kuhakiki usalama wa watoto katika mitandao. Ni afueni kwa wanafunzi wote katika eneo bunge la Isiolo Kusini baada ya kupata ufadhili wa masomo kutoka hazina ya CDF. Mbunge wa eneo hilo Mohamed Tubi amesema kwamba aliafikia uamuzi huo baada ya maeneo hayo kushuhudia kiangazi kwa muda mrefu, hivyo basi kuathiri maisha ya wakazi na maeneo hayo. Hata hivyo, mbunge huyo amewahimiza wakazi wa eneo bunge hilo kuwapeleka watoto wao katika shule zilizo katika eneo bunge hilo ili kufaidika na ufadhili wa CDF.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.